Asubuhi na mapema huyu mama aliamka na kuandaa kitafuno kwa ajili ya watoto zake waweze kupatia nacho chai. Kwa hiyo kufika pale asubuhi bana, huyu bibi Fidan akaanza kumwambia mama, hiki chakula kinaonekana kitamu sana, kumpiga busu. Kisha bibi Fidan akakaa kwenye kabati akachukua glasi na kujimiminia soda na kuanza kunywa. Hasa kwa upande wa pili, Mesut amekuja kumpa taarifa kwamba hivi mnunuzi wa hizo silaha tayari ameshapatikana kwa kiasi cha shilingi milioni 150 na anatokea Egypt. Kasema hivi hizo silaha zisafirishwe kwa awamu moja, yani bila awamu yoyote. Mwisho wa siku bwana mkubwa akawa na hofu kubwa kwamba watu wa Aga watakuwa wanajua thamani ya hiyo mizigo. Bwana mkubwa akamwambia haina haja kuwa na hofu yoyote kwa sababu mimi ndio kiongozi, na akamwambia hivi Mesut, mbona umebadilika sana baada ya kukutana na Bedi? Bwana mkubwa Devan akapigwa simu na baba yake na kuambia hivi anatakiwa afike hotelini kwa ajili ya chakula cha jioni. Mesut akamwambia mwanangu, unaniambia mimi nisome gazeti, unadhani gazeti ndio litanipa utajiri? Tafadhali Mesut, nakuomba usichanganye kazi na mapenzi. Sasa kwa upande wa pili, familia nzima bwana mkubwa Hashmit inaendelea kupagawa na ofa iliyopewa cha kiasi cha milioni 15 za Kituruki, huku akiwa anahofia kwamba hivi wakubali hiyo hela watamkosa Yusufu pamoja na Melisi, na pia wanaona kama hiyo hela bado ni ndogo, huku bwana mkubwa Imra akisema mwanangu, hii hela mbona ni nyingi sana, mimi nipeni afu nijifyatulia papo risasi. Hashmit akaanza kumkejeli dada yake Neka, kwani Neka alikuwa anaongea maneno sana ya shombo. Sasa kwa upande wa pili, Jemo amepata ugeni kutoka kwa mama yake pamoja na dada yake. Sasa ugeni wenyewe ni kwamba hivi bwana mkubwa anaambiwa asikubali kosa akifika mahakamani, lakini Jemo anasema kwamba hivi mimi nimeshakubali kosa na ninaona kabisa ninastahili kupewa adhabu, kwani alimsikia dada yake akisema kwamba hivi dogo Jemo anastahili kupewa adhabu. Sasa dada akanajutia kwa kitendo alichokisema, huku akimwambia mdogo wangu nisamee sana, lakini mama huku anataka mwanae asifungwe, yani hataki mwanae afungwe. Huku bwana mkubwa akamwambia jamani, mimi naombeni kuanzia leo msije hapa, sitaki nione katika hii sura, tafadhali naombeni msije tena hapa. Huku bwana mkubwa akiambiwa kwamba hivi hili swala mwachie Deva, na amesema analiweka sawa, tafadhali nakuomba mwanangu usikubali kosa. Jemo aliasisitiza akisema kwamba yeye acha akubali kosa na hataki kabisa wadogo zake walijue hili. Bwana mkubwa hayo maneno alisisitiza kwamba hataki Sambit wala mtu yoyote awe kama yeye. Baada ya pale mama alitoka nje pamoja na Aziza, lakini mama alikuwa akimind sana Aziza. Aziza akajaribu kujitetea kwa mamake, lakini mamake alimwambia mwanangu, Jema alichokifanya amefanya vizuri sana, kwani amejaribu kujitetea yeye pamoja na familia yake, lakini tazama wewe ulikuwa unamfanya mdogo wako ajione ni mwenye makosa. Sasa chakatokea Avuzi kutokea pale bana akata kufukuzwa, ila mama akasema tafadhali Aziza, naomba utupishe, nataka kufanya mazungumzo na bwana mkubwa. Bwana mkubwa bwana anaambiwa na mama kwamba hivi, kaa mbali na mimi na kuchukia sana, sitaki kuona katika maisha yangu. Kwa ajili ya usalama wa mwanangu, tafadhali nakuomba ukae mbali na mimi na siwezi kukusamehe hata kama dunia ikigongana. Sasa bwana mkubwa Yavuz anajua udhaifu wa mama ni Jemo, akamwambia naweza kukusaidia kumuokoa Jemo. Mama kusikia vile akamwambia kweli unaweza kusaidia, ila Aziza alitokea pale na kuachanisha yale mazungumzo.